Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Shauri la kikatiba namba 21 la mwaka 2021, Freeman Aikaeli Mbowe ambaye wote mnafahamu anashtakiwa kwa mashtaka kadhaa chini ya sheria ya uhujumu uchumi pamoja na sheria ya kuzuia ugaidi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, amefungua shauri hilo akilalamika kwamba mchakato wa kumkamata, kumhifadhi katika kituo cha polisi Oyster Bay pamoja na kufikishwa mahakamani Kisutu ulikiuka haki zake za kikatiba ambazo pamoja na vifungu vingine haki hizo zimehifadhiwa na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na sheria ya uhujumu uchumi kuna maelekezo imeyatoa huko namna ya kushughulika na mtuhumiwa. Freeman Mbowe katika kesi yake ya katiba anasema kwamba pamoja na kwamba masharti ya lazima ya sheria ya uhujumu uchumi yanasema mtuhumiwa wa mashtaka ya uhujumu uchumi anaweza kukaa kizuizini si kwa zaidi ya masaa 48. Lakini yeye Freeman Mbowe anasema amekaa kizuizini kutoka tarehe alipokamatwa usiku wa manane huko Mwanza alipokwenda kwenye kongamano la kikatiba, amekaa kizuizini kutoka tarehe 21 mpaka tarehe 26 mwezi wa 7 ambapo alipelekwa mahakamani katika hali ambayo wote tunaifahamu sasa hivi, hali ya ni kama kukimbizwa vile bila kuwasiliana na ndugu jamaa au mawakili ili waweze kwenda kumsaidia kusimamia mashtaka. Katiba inasema kwamba mtu anatakiwa kupewa haki ya kusikilizwa, fursa ya kusikilizwa, na fursa hiyo inatakiwa ipewe kamilifu. Kwa hiyo yeye anasema kuanzia siku ambapo amefikishwa mahakamani ilikuwa ni lazima awe na mawakili wake, lakini namna ambavyo jeshi la polisi lilimhendo katika namna ambayo alinyimwa fursa ya kuweza kuwasiliana na mawakili wake kiasi kwamba alifika mahakamani yeye mwenyewe, na anasema kwamba jeshi la polisi kwa namna yote vile lilifahamu kwamba yeye ana mawakili wa kutosha tu ambao wangeweza kumsindikiza mahakamani kama nilivyosema, ili kulinda haki yake ya katiba pamoja na haki nyingine ya kuweza kuwakilishwa kikamilifu, ndo haki yenyewe ya kufahamu mashtaka kwa ufasaha. Freeman Mbowe pia anasema kwamba alipokuwa katika kituo cha polisi Oyster Bay alihifadhiwa katika mazingira ambayo sio rafiki, kwa maana kwamba mazingira kama ya kikatili hivi. Katiba inasema kwamba mtuhumiwa wa kosa la jinai anatakiwa kulindiwa utu wake na hatakiwi kufanyiwa kama vile tayari yeye amepewa adhabu, na hata adhabu zenyewe sheria inasema adhabu lazima ziwe na utu. Kwa hiyo alinyimwa utu wake ikiwemo kulazwa sakafuni kwa kipindi chote ambacho alikuwa chini ya ulinzi. Katika kesi ya katiba pia Freeman Mbowe anasema aliambiwa alipokuwa chini ya ulinzi wa polisi, aliambiwa maneno kwamba wewe si unajifanya unajua unaifahamu sana katiba mpya, safari hii hautachomoka, tunakupa kesi ya ugaidi. Ndivyo anavyosema katika hati yake ya kiapo. Kwa hiyo hiyo ndo shauri ambalo liko mahakamani. Leo tumeanza mchakato wa kusikiza kesi hiyo. Wenzetu pia tumewapa nakala kwa mujibu wa sheria, kwa maana kwamba kwa sababu wadaiwa washtakiwa katika kesi hii ni IGP, Inspector General of Police, ni Director of Public Prosecutions, mkurugenzi wa mashtaka, pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali ambaye yeye ameletwa kwa mujibu wa sheria. Unaposhtaki taasisi, idara, wizara ya serikali lazima umjumuishe pia na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hao ndio wajibu maombi, na wenyewe wameomba muda wa kuleta majibu yao katika hayo ambayo Freeman Mbowe anayasema au anayadai. Basi na baada ya hapo sasa tutapangiwa ratiba nyingine ya kuweza kusikiza sasa shauri la msingi kadri matukio yatakapokuwa yanajitokeza kisheria. Ni hayo tu kwa
Kesi hii inaathiri vipi mwendeleo wa kesi nyingine?
sasa hivi hizo ni kesi mbili tofauti. Lakini huko mbele tutaona iwapo hii inaweza kuwa na impact fulani katika kesi ya Kisutu, lakini kwa sasa tuishie tu hapo kusema kwamba huko analalamika kwamba haki zake zilikiukwa kwa kiwango hicho. Sasa itakuwa na madhara gani tutaona mbele ya safari. Yeah.
Kuhusu maombi ambayo mmeyawasilisha pengine leo, maombi ambayo.
Samani? No, ni mambo tu ya kisheria ambayo details zake naweza nikawachosha bure. Ni kwamba tuliomba kwa niaba ya Freeman Mbowe kuleta kiapo cha ziada.
Kiapo cha awali kilikuwa kina mambo ambayo nimeyasema, lakini kuna mambo ya msingi ambayo tunafikiri ni vizuri yakaingia kwenye record ili na yenyewe yaweze kufanyiwa uamuzi. Kwa hiyo ni hayo. Na kama ulivyosikia kwamba tutakutana tena hapa mnamo tarehe 30 mwezi wa 8 kwa ajili sasa ya kuendelea na hatua nyingine za kisheria. Labda tu la nyongeza.
Mheshimiwa Kibatala, hatujamuona
Mikaji anatakiwa awepo.
Mbowe mahakamani.
mhusika mwenyewe Bwana Mbowe.
Okay. Ya sahihi. Bahati mbaya wito ulikuwa haukutoka. Sio kwamba kuna ni kosa la mtu yote, hapana. Nasema tu bahati mbaya kwa sababu kesi leo ndio inakuja mara ya kwanza, wito ulikuwa bado haukwenda kule gerezani Ukonga. Kwa hiyo tumeliombea hilo pia kwamba mteja wetu ametuomba tuiombe mahakama, majaji wote watatu, na wamekubali kwamba sasa huku going forward atakuwa anakuja. Labda nimalizie tu kwa kusema kwamba angalau katika kesi hii tunalipongeza jeshi la magereza. Jeshi la magereza limefanya kazi professionally, limefanya kazi kwa kujali utu, limefanya kazi kwa weledi wa hali ya juu sana. Pamoja na kwamba kuna pressure labda kwamba wanamtunza mtu ambaye anatuhumiwa kwa ugaidi, lakini wamekuwa wanafanya kazi yao na nyote mmeshuhudia kabisa kwa weledi wa hali ya juu bila kutumia mabavu ambayo hayahitajiki. Wamekuwa pale ambapo kuna changamoto, ana mashabiki wengi huyu mtu, lakini zimekuwa zinatatuliwa vizuri. Lakini pia niseme pia kwamba hata huku Mahakama Kuu wote mmeshuhudia kwamba hata wale watu wetu ambao wanalinda amani wamefanya kazi yao kwa kistaarabu sana. Mashabiki wa Mbowe ni wengi mahakamani, lakini kila kitu kimekwenda vizuri kabisa na watu wametawanyika, hakuna mtu aliyekamatwa, aliyesukumwa, aliyefanywa chochote. Ni tofauti kabisa na hali mlivyokuwa mnaiona mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu. Kwa hiyo nafikiri kuna watu wana kitu cha kujifunza kwa namna ambavyo huku Mahakama Kuu mambo yanavyotokea, kwa sababu watu ni wale wale, mshtakiwa au mleta maombi ni yule yule, lakini mambo yanayotokea ni vitu viwili, ni kama ardhi na mbingu. Kwa hiyo nafikiri kuna watu, kuna kitu wanatakiwa kujifunza. Kuna watu wetu wako ndani, lakini pengine busara hii ingetumika, pengine tusingekuwa tumefika kote huko. Yani hayo tu kwa sasa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.